Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko kituo cha afya au dispensary inayoitwa Care and Cure ambayo iko katika kitongoji cha Katoro, wilaya ya Bukoba vijijini. Kituo hiki kinatoa huduma za watu wote maeneo ya Katoro na maeneo ya mbali. Nafikiri mkuu wa kituo ataeleza zaidi kiutaalamu. Kituo hiki kiko chini ya ufadhili wa TAAWANU na tulianzisha kwa ajili ya kujaribu kuboresha huduma za afya kwa watu ambao hawawezi kwenda mbali na huduma, na ni mojawapo ya vituo ambavyo tumevifungua hapa Tanzania. Na mimi niliona kwa sababu mojawapo ya sababu ni kwamba mimi mwenyewe nimezaliwa hapa, kwa hiyo nikasema na msikiti huu wa BAKWATA ulitupatia hili jengo, nikaona tulitumie vizuri tuweze kupata huduma.
Asalamu alaikum. Hapa tuko katika kitongoji cha Katoro, kata ya Katoro, wilaya ya Bukoba vijijini, na hapa tuko katika kituo cha Care and Cure ambacho ni kituo kinachowahudumia watu wa aina tofauti tofauti ambao wanakuja na shida mbalimbali, tunaweza kuwahudumia katika kituo chetu. Na tumepata ugeni leo hii, tembelewa na wageni wadhamini wakubwa wa TAAWANU ambao wamefika hapa katika kituo chetu. Tumefarijika sana kuwakaribisha na kuwakaribisha waone kituo chetu jinsi kinavyoendelea na huduma mbalimbali. Kituo hiki tuko na wafanyakazi wanane, ambapo mimi hapa clinician ambao ni daktari. Hapa mimi naitwa Dr. Lazari Besarion, ndiyo clinician au daktari wa kituo hiki, lakini pia tuko na mtaalamu wa maabara,
Naitwa Faraja Brown, ni laboratory scientist.
lakini pia niko na mwenzangu hapa ambaye ni mtaalamu wa pharmacy.
Kwa majina naitwa Tech Pharmacist Abdulaziz K. Rashidi.
Lakini tuko na wafanyakazi wenzangu ambao waga wanakuja kupokea sisi katika zamu tofauti tofauti kadri tunavyohudumia wagonjwa.
Jengo hili kama tunavyoona ni jiwe lake la msingi la kituo cha afya limewekwa na Mheshimiwa Mohamed Babu, mkuu wa mkoa wa Kagera wakati huo, ambayo ilikuwa mwaka 2010. Kwa hiyo utaona kwamba malengo ya kituo hiki yamewekwa muda mrefu, lakini walikuwa hawajapata nguvu ya kifedha ya kuweza kukiendesha, ingawaje lengo lao ambayo ilikuwa ni BAKWATA, lakini walikuwa hawajaweza, ila Mungu anafanya maajabu. Sisi kupitia TAAWANU tumeweza kukifungua na TAAWANU sasa hivi inashirikiana na BAKWATA. Kwa lengo la BAKWATA ni kama limetimia.
Wanafikia wageni wetu wanapofika kwa mara ya kwanza kituoni, lakini baadaye naweza nikakuingiza ndani nikakuonyesha ofisi mbalimbali pamoja na mapokezi. Hiki ni kiti ambacho nakaribisha wageni wetu. Sawa, karibu sana. Hii ndio ofisi ya reception au mapokezi ambako wakifika wagonjwa wetu wanafikia hapa, anajitambulisha, anaandikwa jina lake, lakini anaweza akafanya payment. Hii ndio famasi yetu ambayo ina dawa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Lakini pia huku ndani tunavyo vyumba vya kuwapumzisha wagonjwa. Ukiingia huku plaza, huku kuna chumba cha uangalizi kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa na tatizo ambalo tunatakiwa tuwaangalie kwa muda mfupi, tunawaweka hapa kwa muda mfupi, wanapumzika kidogo. Lakini hapa tuna waiting area kwa wagonjwa wetu ambao wanakuwa wanasubiri majibu ya maabara huku. Hiki ni chumba cha uangalizi namba 2 ambacho nacho hiki tunakaribisha wageni ambao wanakuwa na shida. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya wanaume, hii ni kwa ajili ya wanawake. Lakini pia tunayo ofisi ya chumba cha daktari ambacho ukiangalia humu ndani unaweza ukaona hii ni ofisi ya daktari ambako wanakuwa anawasikiliza wagonjwa. Na hapa tunavyo vipimo ambavyo tuwaga tunavioda kwa ajili ya wagonjwa wetu na bei zake zikiwa hapa zimeainishwa moja kwa moja. Lakini pia tunayo maabara ambayo inatusaidia katika kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Maabara yetu ni hii hapa, karibu huku. Hii ni phlebotomy room. Hapa ndo tunafanya documentation na kuchukua sample za mgonjwa.
Pale anapokuwa na nataka kumkagua vizuri zaidi, tunaweza nikamkabidhi mtaalamu wa maabara kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa ofisi yake.
Tunapokea mgonjwa akija na request form kutoka kwa daktari ambayo imeainishwa vipimo gani na gharama zake anakuwa ameshalipia. Tunamtoa sampuli zetu kama ni damu na sampuli nyingine, kishamleta ana collect pale dirishani. Baada ya hapo mgonjwa ataishia hapa, huku tunaingia staff kwa ajili ya kuchunguza vipimo vyetu. Tuna vipimo kadhaa ambavyo tunavifanya. Hii ni centrifuge kwa ajili ya kuzungusha sampuli zetu na kuzipima. Hii hapa ni refrigerator. Kuna reagent ambazo zinahitaji kukaa kwenye centigrade 2 mpaka 8, inatusaidia kuweka humu. Na hii ndo microscope yetu, darubini kwa ajili ya kufanyia diagnosis. Na hapa ndo sehemu yetu ya kuosha na kukaushia vitu ambavyo tumevitumia. Mashine yetu ambayo tuna 5S, kishamaliza vifaa vyetu lazima tuvipitishe humu ambavyo tunavireuse. Tuna chlorine hapa jiki, tuna soap water, tuna soap water, tuna clean water. Pia hizi ni dustbin, hizi kwa highly infectious, hapa infectious and non infectious. Hizi hapa tunaita 5S, ni tunafanya decontamination ya vifaa ambavyo tunavireuse. Kama kuna baadhi ya test tube ambazo tunatumia ku centrifuge sampuli zetu, kwa tunazireuse.
Hii ndio sehemu yetu ya dispensing, ndio tunakuwa tunatolea dawa mgonjwa anapotoka kwa daktari. Hapa ndo mgonjwa anamalizia kwa kumpatia dawa kulingana na prescription anapokuwa ametoa kwa daktari. Hii ndio sehemu yetu ya dispensing. Tunaona dawa zetu kama tulivyopanga kwa labeling ya ndo hivyo kama mnavyoona.
Hiki kituo kimekuwa na umuhimu mkubwa hasa pale unapowapata wagonjwa, wanapokuja wanapata huduma nzuri, na kiasi kwamba muda mwingine wanarudi kwa appreciate juu ya huduma ambazo tunazotoa hapa kituoni, kwa sababu asilimia kubwa ya wagonjwa ambao CEO mkubwa akifika hapa huwa anapiga simu kwa ajili ya kuwauliza wagonjwa, je, huduma walizochukua hapa ziko sawa, na kama kuna tatizo lolote huwa tuna consult back, wanakuja tena kwa ajili ya kuangalia uchunguzi zaidi juu ya magonjwa yao. Hapa hivi kuna population kubwa, ukijaribu kuangalia Katoro kuna watu wengi sana, na watu wengi wanakuja kutafuta huduma katika kituo chetu, na kimekuwa ni muhimu sana hasa kwa ajili ya wale watu ambao hawana uwezo wa kulipia gharama kubwa sana. Hiki kituo kimekuwa kama mkombozi kwao, kwa sababu tunatoa huduma stahiki na kwa kuconsider pia uwezo wa mtu. Kwa mfano hapa watu wajawazito, wamama ambao ni hawana waume zao, wajane, tunawahudumia bure, na inakuwa ni sio bure, ni 50% anayoilipia tu, kwa sababu ya kuwa kimekuwa kinafadhiliwa na TAAWANU. Lakini pia tunajaribu kuangalia wale watoto ambao hawana baba, tunawakata shilingi yani nusu ya gharama za huduma ambazo tunatoa hapo, wanalipia nusu tu. Kwa hiyo kimekuwa ni kama mkombozi kwa ajili ya jamii ambayo haijawa na kipato kikubwa sana, hasa watu ambao wana kipato cha chini. Kituo kimekuwa na umuhimu sana kwao. TAAWANU imeweza kutusaidia sana, hasa ukiangalia mazingira ya kituo na ukiangalia vitu ambavyo tumeonyesha mle ndani. Kiukweli tumeweza kuwa supported, vitu vingi vipo, dawa nyingi zimeweza kupatikana, lakini pia wafanyakazi wanafanya kazi kwa uhuru zaidi, kwa sababu wanakuwa wanalipwa mishahara yao vizuri kwa wakati. Kwa hiyo tunafurahi sana pale tunapoona kituo hiki kinaendeshwa katika msingi ambao iko sawa kabisa, na tunafurahi sana kwa sababu wagonjwa wamekuwa wakifika hapa wanaweza kupata huduma kwa wakati na kwa haraka zaidi bila kuwepo usumbufu au ukosefu wa dawa mbalimbali za hapa kituoni.